Kauli mbiu yetu, ndoto ni maisha halisi kabisa ambayo mwanadamu anaweza akaishi kuanzia ndotoni na ikatokea mwilini. Ungana nami, ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Mungu amenipa neema kwa ajili ya kufasili ndoto na kuwasaidia walio tayari kupata maarifa ya ndoto. Unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu, ukashare, ukalike, ukacomment. Pia hiyo namba ya simu unayoiona hapo unaweza ukaitumia kwa ajili ya mawasiliano na msaada zaidi wa maombi na maombezi. Ndoto ambayo tunaizungumzia leo ni ndoto ya kuota mayai. Kuna watu walinitafuta wakasema, nabii, tunaota ndoto mayai, mwingine mayai yameoza, mayai yameharibika, mayai yamegawa, mayai yamenyang'anywa, anatembea anaokota mayai. Na mimi nikaona ni vema nifasili ndoto hii kwa ajili ya msaada wa mtu anayeota ndoto hii. Mayai kwenye ulimwengu wa ndoto huwa ni ishara ya riziki, mafanikio. Unapoota ndoto hii huwa inaashiria riziki yako au kufanikiwa katika jambo fulani, hususani kwenye nyanja ya kimaisha yanayokuzunguka. Kitabu cha Luka sura ile ya 11 mstari wa 12, Biblia inasema, ni baba yupi kwenu ambaye mwanaye akiomba yai atampa nge? Pale ni parable ambayo Yesu alikuwa anasema, lakini lilikuwa ni funzo kubwa kwamba sisi tunaweza kumwomba baba yetu wa kawaida kwa habari ya yai. Yai ikiwa ni riziki, yai ni kama chakula, lakini badala yake asitupe chakula akatupa kitu ambacho ni hatari kwa maisha yetu. Yai pale limesimama kama kitu ambacho mtoto anaweza kukidai kama chakula kwa baba yake. Hivyo basi lazima ujue kwamba kumbe yai linaashiria riziki ya mtoto kama chakula kwa babaye. Unapoota ndoto hii, mayai yameharibika, mayai visa, ujue riziki yako itaharibika. Unaota unamwona kuku anaatamia mayai. Kwa sisi watumishi wa Mungu inamaanisha Mungu anakujuza katika swala la huduma yako kulisimamia kwa maombi. Kama una kanisa, una huduma, yani uende utulie mahali pale, na wakati umetulia mahali pale, Mungu atakuletea riziki, atainua watu ambao wataisapoti huduma yako. Wewe kazi yako ni kuatamia madhabahu. Mayai haya yana kitu ambacho kinaweza kusababisha matokeo ya mafanikio juu ya maisha ya mtu. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 mstari wa 11, Yeremia anatuambia kwamba kama vile kwale akusanyaye makinda asiyoyaangua, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki. Katika maisha yake itamtoka na mwisho wake atakuwa kama mpumbavu. Huyu kwale tunamjua anafanana na kuku, ni ndege lakini anaishi polini. Sasa anakuja anakusanya makinda, watoto wa kwale, lakini hajapitia hatua za mayai, hajapitia kuatamiwa kama yai ili mtoto atokee. Kwa kumbe kinda huyu ili azaliwe awe faida kwa huyu mama ambaye ni kwale, anatakiwa awe amepita kwenye process ya mayai, amepita kwenye hatua ya kuatamiwa. Sasa hapa picha hii inatufundisha nini? Picha hii inatuonyesha kwamba kumbe kwale akiatamia yale mayai, akalea wale watoto wakazaliwa, wale watoto watakuwa ni faida kwake, kwa sababu inafananishwa hivyo na mtu aliyejipatia utajiri pasipo kuwa na haki ya ule utajiri. Ni sawa na mtu anaenda kunyang'anya urithi wa mtu, anaushikilia yeye, angali hakujua ile mali imechumwaje, ile mali itateketea kwa sababu hana haki nayo. Sasa hapa kwenye mayai mtu lazima ufahamu ni engo gani, eneo gani Mungu anasema na wewe kwa habari ya mayai. Umeshika yai mkononi limepasuka, ufahamu kwamba unaweza ukawa na kazi, kazi ikaharibika, ukafukuzwa. Uko na mayai umekusanya, watu wamekunyang'anya, fahamu kwamba riziki yako utapokonywa mkononi na watu. Naomba kama ndoto hii hujaielewa, uliota kuna vipengele zaidi ya hivi nilivyoelezea, tumia hiyo namba ya simu kunitafuta, mbingu zitakuwa wazi kwa ajili ya kukuhudumia. Watu wengi pia wanalalamika simu messages hazijibiwi. Sio kwamba ninapuuza, lakini kulingana na wingi wa watu na idadi ya watu, na hapana mtu mwingine awezaye kusaidia kufasili ndoto zaidi yangu, maana ni maono ambayo yako ndani ya mtu. Siwezi kumwachia mzee wa kanisa au mchungaji msaidizi afanye, maana hajaitwa kwenye huo wito. Kwa hiyo ukiona nimechelewa kujibu, endelea kujipa tumaini, nitaifikia meseji yako, nitaijibu na nitaielezea. Mungu akubariki sana. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. God bless you so much.